Habari. Je, wajua kuwa Waislamu watamwona Allah wakiwa uchi na hawajatahiriwa? Karibu. Kwa mujibu wa Allah mwenyewe pamoja na Dr. Muhammad wanasema kuwa, na tukikumbuka Allah wakati anamuondoa Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, watu hawa aliwafukuza wakiwa uchi. Ndio maana Dr. Muhammad anasema kuwa watamuona Allah wakiwa uchi na hawajatahiriwa, kwa maana wakati wanafukuzwa bustanini walikuwa hawana nguo. Karibu. Tukisoma Qur'ani sura yake ni ya pili aya yake ni ya 35 inasema, na tulisema, ewe Adamu, kaa wewe na mkeo katika bustani na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu, mkawa katika wale waliodhulumu. Kwa hiyo Allah alimwambia Adamu na Hawa wakae katika bustani. Tukisoma Qur'ani sura ya 7 aya yake ni 20 inasema, basi shetani aliwatia wasiwasi ili kuwafuchulia tupu zao walizofichiwa, na akasema, Mola mlezi wetu hakukutazameni mti huu ili msije mkawa malaika au msije mkawa katika wanaoishi milele. Kwa mujibu wa Allah, Adamu na Hawa walifunuliwa nyuchi zao kwa wakawa uchi na shetani. Lakini Allah alivyokuwa hana huruma hawa watu, baada ya kuwafunika nyuchi zao aliwafukuza peponi wakiwa uchi. Ukisoma Qur'ani ni sura yake ya pili sasa inasema, Qur'ani sura ya pili aya 38 inasema, tukasema shukeni nyote, na kama kukufikieni uongofu utokao kwangu, basi watakaofuata uongofu wangu huo haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa mujibu wa hii ni kwamba Allah kuwavisha nguo Adam na Hawa aliwafukuza uchi. Ndio maana Dr. Muhammad anatuambia katika hadithi Sahih Bukhari ya 6524 kwamba mtamuona Allah mkiwa peku na uchi na mkitembea na miguu yenu na mkiwa hamjatahiriwa. Je, Muislamu uko tayari kumuona Allah ukiwa uchi na hujatahiriwa? Hivyo Mungu akusaidie uweze kumuona ukiwa uchi.